Kushinda hili. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Ninakuomba unilindie imani yangu kwako, matendo yako yajirudie pindi nikitaka kukata tamaa, mana maumivu nayopitia yanachoma kama miiba. Huu moto
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea ukifariji, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea
mikononi mwake. Bwana Yesu. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Adui akiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Pengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Niishapo duniani, ni tufani daima. Anilindapo rohoni, nitakaa salama. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, Mwachie Yesu atawale.
Oh, wakati huu Baba,
atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Baba utawale.
Atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Oh, utawale.
Utawale, utawale tu, mwachie Yesu atawale.
Baba utawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Oh,
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Asante. Acha tuombe, tunataka tuombe sasa twende nyumbani. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunatakasa njia ambayo mtumishi wako Brown Bwana atakayopita akielekea nyumbani kwake. Bwana, gari atakalolitumia litakase kwa damu ya Yesu. Bwana, ukaendelee Baba kutakasa njia, takasa wote, jamii yote Bwana, ambao wako hapa na wengine wako mbali. Bwana, watakase kwa jina la Yesu. Bwana, atafika salama na sifa na utukufu Mungu wetu na Baba yetu zitakurudia, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye Bwana umempenda na hata ukamchukua ili uwe pamoja naye huko juu Bwana, mahali ambako hakuna shida, mahali ambako hakuna magonjwa, mahali ambako hakuna jela, mahali ambako hakuna maadui, mahali ambako hakuna wanyang'anyi, mahali ambako hakuna wezi, mahali ambako Bwana ni salama, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, kwa sababu hata pale nyumbani atafika salama na ibada itakuwa nzuri. Wewe mwenyewe utaiongoza, wewe mwenyewe utaibariki kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya uvumilivu wa watoto wake. Naomba uwashikilie na damu ya Yesu. Naomba uwashikilie na damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya watoto wa kiume wamekuwa wajasiri. Asante kwa ajili ya wasichana wako wamekuwa wajasiri. Asante kwa ajili ya wajukuu wako wamekuwa wajasiri. Asante kwa ajili ya ndugu zake wamekuwa wajasiri, na dada zake wamekuwa wajasiri, na kila mmoja aliyeitanishwa na jina la Brown wamekuwa wajasiri kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, sasa tunatoka mahali hapa, tunaenda nyumbani kwake. Bwana, ukabariki kila kitu kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Baba, tumeomba hata na kuamini. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Pigia Yesu sadaka nzuri ya Mungu.
Mioyo ikitakasa.
Pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu.
Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado
Kuja kwako, nataka kusema nawe, moyo wangu umeinama, nimechoka mateso haya. Baba yangu, nakuja kwako, nataka kusema nawe, moyo wangu umeinama Bwana, nimechoka mateso haya. Hii sio hatima yangu, hii sio hatima yangu, maana nakuamini Bwana wewe maishani mwangu, siku zote wewe ni Mungu wangu maishani mwangu. Bwana, ninakuamini wewe maishani mwangu, siku zote umekuwa ni Mungu wangu maishani mwangu. Niende wapi nipate msaada, Baba yangu wewe? Wewe ni kila kitu, ninakutegemea e Bwana wewe, ninakutegemea Baba yangu wewe. Ninakutegemea wewe Mungu wangu, hakuna kama wewe maishani mwangu. Wewe una nguvu nyingi Baba yangu, wewe unaweza mambo yote Mungu wangu, hakuna lisilowezekana kwako Mungu wangu, hakuna lisilowezekana kwako Baba yangu. Umewashangaza wengi duniani, tunajua. Umefanya kwa wengi maishani, tunajua. Unatisha Bwana, una nguvu nyingi wewe. Unatisha Bwana, una nguvu nyingi wewe. Haufananishwi na yeyote Bwana, haulinganishwi na yeyote Mungu wangu, unatawala dunia yote. Imani yangu ninajua utafanya Bwana, imani yangu ninajua nitavuka Bwana, kwa kuwa wewe utanisaidia.
Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia rohoni mwangu, uheri wa huko haufasiriwi moyoni na ufahamu. Kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia rohoni mwangu, uheri wa huko haufasiriwi moyoni na ufahamu. Maji ya uzima nipate ni wapi? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Chakula nyikani kiko kwa nani? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia rohoni mwangu, uheri wa huko haufasiriwi moyoni na ufahamu. Kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia rohoni mwangu, uheri wa huko haufasiriwi moyoni na ufahamu. Mahali pa kustarehe ni wapi? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu.
Kuendelea mbele.
Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia rohoni mwangu, uheri wa huko haufasiriwi moyoni na ufahamu. Kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia rohoni mwangu, uheri wa huko haufasiriwi moyoni na ufahamu. Ni nani abatizaye kwa Roho?
Ni Yesu, ni Bwana Yesu.
Pendo la udugu toka kwa nani?
Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia rohoni mwangu, uheri wa huko haufasiriwi moyoni na ufahamu. Kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia rohoni mwangu, uheri wa huko haufasiriwi moyoni na ufahamu.
Wewe, mahali hapa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tegemeo letu ni wewe.
Jamii, mwambie Bwana afariji kila mmoja, mwambie damu ya Yesu tunaiachilia inayotuongoza katika umoja. Damu ya Yesu twaiachilia, tunanena ushindi, tunanena baraka katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, achilia ibada ya Brown Bwana mahali hapa, itakuwa ni ibada nzuri kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Achilia Roho Mtakatifu Bwana akashuke, akapate kutawala, akapate Bwana weka ulinzi mahali hapa kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, hakuna kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni kimbilio, wewe ni nguvu yetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni kila kitu chetu, kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana.
Baba, katika jina la Yesu twaliinua jina lako tena Bwana jioni ya leo. Tunasema ni asante Mungu kwa sababu Baba umeendelea Bwana kuonekana Mungu wa majeshi. Umeongoza wapendwa wako Mungu mahali pale Bwana, hata kufika mahali hapa nyumbani. Tuendelee Bwana kukushukuru, maana ni kwa neema yako na ni kwa mapenzi yako Bwana. Tunajua ya kwamba Bwana una kusudi na mahali hapa Jehova. Hivyo basi Bwana twakuita mahali hapa Baba. Nenda Mwenyezi Mungu Baba ukaendelee kushuka kwa uwezo wako. Chukua nafasi yako Mungu, ukatawale na kumiliki mahali hapa. Damu ya Yesu Kristo Baba tunaiachilia mahali hapa. Wacha Mungu ikatakase maeneo haya na ikatakase anga hii Jehova. Wacha tukaendelee kuona uweza na nguvu yako mahali hapa Jehova. Twakuomba ya kwamba Mungu ukaendelee kuachilia nguvu ya ufariji mahali hapa. Achilia amani yako Mungu, achilia kibali chako mahali hapa. Tukuone Mwokozi, maana wewe ni Baba yetu wa mbinguni. Hatuna Mungu kama wewe, wala hulinganishwi na kitu kingine chochote kabisa. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, tena Mungu mwenye nguvu. Tuomba ya kwamba Bwana ukaachilie nguvu za kipekee, ufariji wa kipekee unaotoka kwako Jehova. Tukakuone wewe Mungu unayeishi na kutawala, ukizidi Bwana kutawala na kuchukua nafasi yako Bwana. Chukua nafasi yako sasa Bwana. Tunaalika Roho wako Mtakatifu, wacha akaendelee Bwana kutuongoza katika ibada hii fupi Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi.
Amen. Piga makofi mazuri ya kumfikisha baba yetu ndugu yetu Brown katika nyumba yake mahali hapa. Karibu mtumishi wa Mungu Katila. Karibu.
Neema yako imeniweka salama, neema yako imenipa kibali. Hiyo neema, neema yako imeniweka salama. Hiyo neema, neema yako imenipa kibali. Hiyo neema, neema yako imeniweka salama. Hiyo neema, neema yako imenipa kibali. Basi wacha tukapate kusomewa neno la Bwana kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 20 na 22.
Waraka wa Paulo wa kwanza kwa Wakorintho mlango ni wa 15 kuanzia fungu la 20 mpaka 22. Tasoma nikiongozwa na Roho wa Bwana. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Na hili ndilo neno la Mungu.
Asante kwa Bwana. Wacha tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, tunakushukuru kwa sababu ya uzima. Tazama Bwana Yesu, umesaidia watoto wako Mfalme kutoka mahali pale mjini Bwana Yesu, ukatufikisha Mfalme mahali hapa nyumbani. Majira haya tazama, ni wakati wa neno lako Mfalme amani. Nenda ukalipulizie pumzi yako uhai Mfalme, kwa ajili ya kutukumbusha, kwa ajili ya faraja zako za kipekee, kwa ajili ya mpendwa wetu ambaye aliyetuacha. Bwana Yesu, kasimame pamoja nasi, usituache ulivyoanza mwanzo hadi tamati. Sifa na utukufu tutakurudishia kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tumeomba tukiamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Nimeombwa na meza nikatoe neno la faraja kwa kifupi, na kama tulivyosikia neno la Mungu limesomwa katika Wakorintho wa kwanza huu mlango wa 15 mstari wa 20 na 22. Kabisa tumesikia maandiko ya Mungu ikisema ya kwamba licha ya kwamba mauti ililetwa na mtu mmoja, vile vile mauti duniani inaondolewa na mtu mmoja. Mimi na wewe ni shahidi, wakati Mungu akiumba mbingu, wakati Mungu akiumba ulimwengu, kulikuweko hakuna mauti. Na Mungu wetu kwa sababu akawa mwaminifu, baba yetu wa kiimani Adamu alipoumbwa akawekwa katika lile shamba la Edeni, akapewa uwezo wa kumiliki kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona alipokuwa na uwezo wa kumiliki kila kitu, Biblia inazidi kutuambia kwamba Mungu akamwona Adamu si vyema kukaa mpweke, akamletea mwenza wake ambaye alikuwa anaitwa Hawa. Tunazidi kuona maandiko ya Mungu yakiendelea. Baada ya kuzidi kukaa, wakapewa masharti, akaambiwa mtaishi katika mfumo huu, lakini msiishi katika mfumo huu. Lakini kwa sababu ya asili ya mwanadamu huwa anataka kujiongeza na kujua zaidi ya yule ambaye anamwagiza, wakaenda wakafanya utafiti wao, wakamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni shahidi katika maandiko, maana tunayafahamu ya kwamba baada ya kula mti ama tunda ambalo waliagizwa wasiliguse, wakaweza kuulizwa kwa nini mmefanya, na kilichoendelea wakaweza kubarikiwa, wakapata watoto ambaye ilikuwa ni Kaini na Abeli. Na kwa sababu walikuwa mwanzo wameshaharibu msingi ambao Mungu aliunda, akasema wasifanye kosa, wakakosa kumsikia muumba wao, wakaweza kumsikiliza sauti ya shetani. Likaanza pale roho ya mauti kutokea kwa Kaini na Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu wa kwanza duniani ambaye alionja mauti na akaacha laana ya mauti kwa sisi ambao wote tumezaliwa ilikuwa ni Kaini kumuua nduguye Abeli. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, alinipenda mimi na wewe, akiwa amekaa kule juu mbinguni akaona si vyema hii roho ya mauti iendelee kukaa na wanadamu. Na kwa sababu neno langu nikitamka niamini na kweli, tayari nilisema endapo mtakula mti huu hakika mtakufa. Ni lazima mauti wanadamu yaionje. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwamba mimi na wewe tutakuwa wazuri kiasi gani, haijalishi ni kwamba tutamtumikia Mungu kiasi gani kama vile mwenda zake, kwa sababu neno la Bwana ni amini na kweli, mauti lazima tuionje. Lakini jioni ya leo nataka kuwatia moyo wapendwa ya kwamba licha ya kwamba mauti lazima tuionje, Bwana Yesu akiwa ameketi kule mbinguni katika Yohana 3:16, Mungu mwenyewe akaona si vyema akamtuma mwanawe pekee ili kila atakayemkubali asipotee bali apate uzima milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya leo kwa Wakorintho tunamwona Mtume Paulo akiwa kule wa Efeso, akajua ya kwamba kanisa la Korintho limekosa tumaini na hii dunia, akabidi awaandikie waraka huu ambao ni ujumbe wake ulikuwa watatu wa mwisho. Akawaambia licha ya kwamba mauti itakuja kwa wapendwa wenyu, ninaamini mauti ilikuja kwa Adamu na yenyewe itaondolewa kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kuwatia moyo, baba yetu amelala. Tunamwona kabisa Lazaro katika kifua cha Ibrahimu. Kwa hivyo tusiwe na majonzi ya kupita kiasi, tusiwe na maswali mengi ya kupita kiasi, bali tukawe na tumaini kama Kristo alifufuka, hata tunaamini baba yetu siku ya mwisho atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimeambiwa nisiende sana, lakini katika neno la Bwana linasema ya kwamba tusivunjike moyo. Ni kweli tunapendana, ni kweli tunang'ang'ana kumtumikia Mungu, lakini tuamini tutakapolala kwa Bwana siku ya mwisho tutafufuka kwa Bwana. Na hilo ndio neno la Bwana, na Mungu awabariki.
Amen. Asante, pigia makofi mazuri kabisa. Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe huo, ya kwamba Mungu mwenyewe ameshampokea baba yetu, kwa sababu huyu baba alikuwa ni bingwa wa imani. Huyu baba alikuwa na ushuhuda mzuri katika umri wake aliokuwa nao. Huyu baba alikuwa ameamua kumfuata Yesu, na alikuwa anamfuata Yesu mpaka mlima wa Kidongo akimtafuta huyu Yesu. Ndio maana leo nakuta ukumbi huu umejaa, kwa sababu alikuwa anampenda sana Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ujumbe wake ambao aliutayarisha akiwa anapanda mlimani, anaenda Maho kwa ushirika, anaenda Chala kwa ushirika, anaenda Kivalo kwa ushirika. Leo hii ndio watu wamekusanyika, na ninajua Mungu hajapata hasara, Mungu amepata faida, kwa sababu kuna kitu huyu Bwana alifanya. Alijenga nyumba yake, makao yake mazuri kule mbinguni, makao ya dhahabu, makao mazuri. Na huyu baba ninajua yuko katika kifua cha Yesu. Bwana asifiwe sana. Yuko katika kifua cha Bwana, na Bwana Ataendelea kudili na wale ambao wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Bwana asifiwe. Aliyesababisha hili sisi tunamwachia Mungu. Maana anasema kipimo unachompimia mwenzako kitarudishwa kwako. Ninaamini ya kwamba Mungu atadili na hao ambao walifanya haya. Bwana asifiwe sana. Hiyo si kazi yetu, sisi tunamwachia Mungu, maana tunaye Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunajua tunaendelea kufanya ibada leo na kesho, ibada nzuri ya Brown ambaye alimfuata Yesu kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi tunataka tuingie katika kipindi kizuri cha kuendelea kuombea familia hii, kuendelea kuombea wanaosafiri watakao kuja mahali hapa. Programu zote tunataka kuombea, hata kama kuna mahali kuna upungufu wa fedha. Bwana alisema fedha na dhahabu ni mali yake, na yeye anaweza kujazilia. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba chochote ambacho kinahitajika mahali hapa Mungu atafungua. Mungu ana uwezo kabisa.
Kama wewe hakuna Mungu, kama wewe hakuna Mungu, kama wewe hakuna Mungu, kama wewe hakuna, kama wewe hakuna Mungu, kama wewe hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, hakuna kama wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Mungu wa faraja, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe. Inua Jehova, twakusifu kwa matendo yako makuu ambayo Mungu unayofanya kwetu wanadamu. Najua ya kwamba wewe ni Mungu wa faraja zote, hakuna awezaye Bwana kuachilia faraja kama wewe. Nakuita Mungu wa majeshi kwa ajili ya familia hii Bwana, nainua mikononi mwako Mungu wa majeshi, wewe ambaye Bwana unayeweza kugusa vilindi vya mioyo yao, wewe ambaye Bwana unaweza kufuta machozi yaliyoko ndani yao. Baba, ninakuita sasa Mungu, ukanyoshe mkono wako wenye nguvu, ya kwamba Mungu kapate kuondolea watu wako kilio Bwana. Tazama mioyo yao Bwana imepata majeraha kwa sababu ya uchungu, lakini najua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu uwezaye Bwana kuachilia uweza na nguvu inayotoka kwako Bwana. Washikilie Bwana, wasione kukata tamaa, wasione Bwana kuachwa na mpendwa wao, lakini Mungu akakutazame wewe, kwa sababu tunapotazama msalaba wako Jehova tunapata uponyaji, tunapata nguvu. Hivyo basi Bwana, achilia uwezo na nguvu yako Mungu ndani ya jamii Bwana. Nikiendelea tena Bwana kukuomba ya kwamba ni kwa ajili Bwana ya programu ambazo ziko mbele yetu Bwana, ni kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho, na iachilie mikononi mwako wewe mwenyewe Bwana, ukasimame na kuitawala wewe mwenyewe, ukasimame Bwana na kuitakasa. Achilia uwezo na nguvu yako Mungu ikapite Bwana katika anga, takasa anga hiyo Jehova kwa jina lako Yesu. Damu ya Yesu Kristo nanyunyiza mahali hapa, ikatakasa ardhi ya maeneo haya, ikatakasa anga ya maeneo haya Bwana, ili mbingu Bwana zikapate kufunguka Bwana. Ni kwa ajili ya siku ya kesho tukawa na ibada nzuri Bwana, kwa sababu mtumishi wako Bwana alikutumainia wewe, kwa sababu mtumishi wako Bwana alikukimbilia wewe Bwana. Hivyo nakuomba Bwana ukafungue milango yako Jehova, kwa jina lako Yesu, tukakuone Mungu wa neema, tukakuone Mungu wa kibali, ukiachilia kibali na mamlaka inayotoka kwako Bwana. Roho wako Mtakatifu Bwana, tunakuomba ya kwamba asipungue mahali hapa Jehova. Wacha Mungu wa majeshi ukaendelee kukaa mahali hapa, chukua nafasi yako na kikao chako mahali hapa, jeshi lako kuu la mbinguni Bwana Yesu ukaliachilie mahali hapa katika jina lako Yesu, nikikuomba ya kwamba Mungu hata kwa ajili ya kesho ambazo Mungu, wanapokusifu na kukuita mahali hapa, Bwana Yesu, ukapate kuonekana katika jina la Yesu. Tukienda kinyume na kila roho za upinzani, tukienda kinyume Bwana na kila maweko ya ibilisi, tunavuruga anga yao, tunaseta ufalme wao katika jina lako Yesu Kristo. Wacha Mungu tukakuone Baba, hata mahali ambapo Mungu pamepunguka katika fedha, wewe Mungu wa majeshi unaweza kufungua milango, na kuomba ya kwamba Baba sasa ukapate Bwana kufungua milango ili ya kwamba mahali palipopunguka, wacha Mungu tukakuone Bwana katika jina lako Yesu. Hata kwa ajili ya wapishi ambao Bwana watakuja mahali hapa na kupika, Yesu wakapate kibali katika jina lako Yesu. Ukatakase na vyakula vyote, utakase hata na majiko atakayoyapikia katika damu yako Yesu Kristo. Wacha Mungu tukakuone kwa ujio wako Mungu, kisha kwa nguvu, kwa tumaini lako na nguvu yako, uweza na nguvu yako Mungu kakujie mahali hapa katika jina la Yesu. Tukakuone Mungu wa majeshi usiyeshindwa na lolote. Pokea sifa Baba, pokea utukufu. Hata watoto wako Bwana wanapofumukana mahali hapa, tazama wengine Bwana watatumia mapikipiki, wengine Bwana magari, wengine miguu, wengine baisikeli. Bwana Yesu, twakuomba ya kwamba Mungu katangulie kila mmoja aliyefika mahali hapa. Neema yako Bwana ikamtoshe, kibali chako kikamtoshe, afike Bwana akiwa salama. Hata kwa ajili ya wale ambao Mungu atakuja kesho mahali hapa, tunawakabidhi wote mikononi mwako Bwana. Nenda Bwana kaonekane katika safari hizo Bwana, na kila hali zote Mungu kaende kujitukuza. Pokea sifa, pokea utukufu. Tunapofumukana Bwana, amani yako Bwana wacha ikawa pamoja nasi sisi sote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba hata na kuamini.
Amen. Pigia hiyo sadaka nzuri.
Niwe waangalie yule ambaye hataweza kuvumilia, tafadhali unaweza tu kukaa hapo mahali ulipo. Asante.
Yeah, anaweza, yeah, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza, anaweza. Yeye afariji,
Yeah, afariji, yeah, afariji, hakuna wa kufanana naye.
Sisi wana wako tunakuinua, angalia Baba,
Angalia Baba,
Sisi wana wako tunakuinua, angalia Baba,
angalia Baba,
sisi wana wako tunakulilia, angalia Baba, Eli taifa la Kenya tunakulilia, angalia Baba, Eli wako wajane wanakuinua, angalia Baba, Eli nao yatima wanakuinua, angalia Baba, Eli hata Taveta tunakuinua, angalia Baba, Yesu angalia Baba, Eli angalia Baba, Yesu angalia Baba,
angalia angalia, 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 angalia,
angalia Bwana akiniambia niombe sana,
ninasikia
Bwana
akiniambia niombe sana,
Eli akiniambia niombe sana, akiniambia niombe sana,
ninasikia
Niombe sana, niombe sana,
akiniambia niombe sana, akiniambia niombe sana,
leo akiniambia
Tu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Eli ni wewe, mfariji mwema, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe unayetupenda, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe unayetujali, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Milima na mabonde, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Tusifadhaike mioyo sisi tunaomwamini Mungu, maana Mungu yu pamoja nasi. Mungu mwenye huruma aendelee kuwahurumia, aendelee kuwapa faraja yake ya kipekee tunapoendelea kumsindikiza baba yetu ambaye amekwisha kupumzika, Baba Brown ambaye kwa sasa amekwisha kulala. Mungu airehemu roho ya baba yetu Brown, apende kuipumzisha mahali alipojichagulia. Naomba nilete mtumishi kwa ajili ya kufanya sala, hatimaye tuweze kuelekeza mwili ndani. Karibu mtumishi.
Bwana asifiwe. Basi kutakuwa na kesha hapa, kesha ya amani, kesha ya Yesu, kesha ya Mungu. Brown alikuwa si mtu wa maneno mingi, alikuwa ni mtu wa kuomba Mungu. Kwa hivyo tutakuwa na kesha hapa ikiongozwa na Katila. Naomba kesha iwe ya amani, iwe nzuri na iwe ya baraka. Na mwisho nitaomba Bishop Kisangi aweze kutuweka kwa Bwana, alafu tutaingiza mwili ndani. Asante Bishop, karibu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja,